Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Wanachekesha kweli, wanafurahisha kweli, yaani utacheka, yaani utafurahi. Wanaitwa Marekani. Wanasemaje kwani? Marekani wanasema wazi wazi, wanabainisha wazi wazi, wanakiri kwa moyo na wanatamka kwa ulimi, wanasema kwamba hawataki kuingia vitani na Iran. Si ni kichekesho kweli? Hicho si ni kituko kweli? Hivi mpaka muda huu tunapoongea, Marekani kweli hayuko vitani na Iran? Mpaka wanatoa taarifa hizo, wao wanaona kwamba hawako vitani na Iran. Ni habari kutoka Washington zinasema kwamba Marekani anasema kwamba hataki kuingia vitani na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ni msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Msemaji huyo amesema kuwa hawezi kuzungumzia uwezekano na uchokozi wowote ule unaofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Irani, lakini ana uhakika kwamba Marekani, Washington, haitaki kuingia vitani na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Anaitwa Sabrina Singh. Sabrina Singh amesema hayo mbele ya waandishi wa habari. Macho makavu, uso ameuinua, yamemtoka pima macho. Anasema wazi wazi kwamba Marekani hataki kuingia vitani na Iran. Sana wazimu huyu. Akiongea na waandishi wa habari kwenye ofisi ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ameongeza kuwa nchi yake inaendelea kushauriana na Israeli kuhusiana na jibu kali sana, jibu lake kwa kipigo ilichokipata kutokana na makombora ya Iran. Israel inashauriana na Marekani jinsi gani Israeli itaipiga Irani, alafu Marekani inatudanganya kwamba haitaki vita na Irani. What the rubbish. Sabrina Singh hajatoa ufafanuzi wowote ule ni data gani, hajaeleza wazi wazi ni jambo gani liko mezani linazungumzwa kati ya Marekani na Israeli kuhusu Iran. Vile vile Sabrina Singh amesema kuwa viongozi wa Marekani na viongozi wa Israeli wanawasiliana mara kwa mara. Ni katika kipindi ambacho tunaambiwa kwamba, ni katika nyakati ambazo tunadanganywa kwamba, ni katika muda ambapo tunafumbwa macho kwamba Marekani haitaki kuingia vitani na Iran, lakini Marekani na Israeli wanawasiliana mara kwa mara na wanaendelea kushauriana juu ya namna ya kujibu shambulizi la kulipiza kisasi, shambulizi lililofanywa na Irani dhidi ya utawala wa Kizayuni chini ya kauli mbiu ya ahadi tu ya kweli, ahadi ya kweli namba 2. Bado Sabrina Singh hajatoa maelezo zaidi nini kinachoendelea. Ni tarehe 1 Oktoba mwaka huu, tarehe 1 Oktoba mwaka 2024, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani iliutia adabu utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya maeneo ya kijeshi na kiusalama ya Israeli kwa kutumia makumi makombora iliyoyabuni na kuyatengeneza yenyewe, wala haijapewa msaada. Imetengeneza yenyewe makombora ikaitwanga Israeli. Sasa Israeli yenyewe inaenda kukaa mezani na Marekani, eti wanatafuta namna ya kuitia adabu Irani. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu, jeshi ambalo ndilo lililofanya operesheni hiyo ya kishujaa, Lilitangaza baada ya operesheni hiyo ya Ahadi ya Kweli namba 2 kwamba asilimia 90 ya makombora yake yamepiga kwa ustadi maeneo ya Wazayuni. Baada ya Wazayuni kupigwa, wanaanza kujadiliana na Marekani, kisha wanatafuta namna ya kuipiga Irani, alafu wanatuambia utoporo eti Marekani haitaki kuingia vitani na Irani. Wanafiki tu.